Mimi naitwa Devota, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi nimekuja kushuhudia kwa ajili ya msichana wangu Karen. Mwezi wa 11 tulienda kumsalimia shuleni. Tulipofika matokeo yake yalikuwa ni mabaya mabaya mabaya. Yaani nilishindwa hata kupanda ngazi mahali nilikuwa nimetokea. Ilifika mahali nikaambia mtoto wangu mkubwa, nikaambia hebu nishike mkono maana nitaanguka. Sikutegemea ambacho nilikikuta shuleni. Nilienda kwa walimu wote, matokeo yake yalikuwa ni mabaya mabaya mabaya. Tulivyorudi nyumbani nikaja kwa nabii nikamwambia nimeenda shuleni kwa Karen, kwa kweli karibia ningezimia. Akaniuliza ni nini, nikamuelezea matokeo ya mtoto. Hata yeye mwenyewe alishangaa kwa sababu amesoma shule za international, lakini hata masomo aliyosoma kuanzia akiwa primary nayo pia alifeli. Kwa hiyo kila kitu alifeli, yani kila masomo yake tulikuwa tunakuta ni F F F F. Sasa nikamuuliza hata Kiswahili hujui? Hakunijibu. Basi nabii akaniombea na pia akamwombea mtoto. Alivyofunga shule amerudi, matokeo yake yamepanda. Kwanza nilijua kabisa kwamba hata faulu kuingia form 3 kwa sababu hiyo matokeo ilikuwa na ya form 2. Kwa hiyo tukajua hataenda form 3 kabisa. Nikamwambia Karen, wewe jiandae tu kukaa hapa na mimi nyumbani. Lakini matokeo yalivyotoka, alichaguliwa, amepata marks nzuri, kwa hiyo namshukuru Mungu. Pia nashuhuda kwa ajili ya watoto wangu hao wengine. Wakati wanaenda kuandikishwa niliwaleta hapa wakaombewa na baba, akaombea kalamu. Debora kwanzia ameanza, yeye anaongozaga namba 1 1 1 mpaka leo. Pia namshukuru Mungu, mambo mengi tu ambayo amenitendea kweli. Yaani nikisimama hapa mimi mwenyewe ni ushuhuda. Lakini leo nimeshuhudia hayo machache, ninaandaa ushuhuda ukamilike ndio nikuje hapa zaidi.